Karibu mtazamaji. Mwanaharakati Boniface Mwangi anasema kuwa kuna njama ya serikali ya kumuua kutokana na msimamo wake wa kutetea masuala yanayohusu vijana. Akizungumza katika mahakama ya Kahawa aliposhtakiwa kwa kupatikana na risasi na vitoa machozi bila leseni, mwanaharakati huyo aliapa kuendelea kuikosoa serikali haswa kuhusu mauaji ya waandamanaji. Seth Olale ana taarifa zaidi.
Nyimbo za ukombozi zilitanda hewani pale mwanaharakati Boniface Mwangi alipofikishwa katika mahakama ya Kahawa. Mwanaharakati huyo aliyepokelewa na familia, mawakili na wanaharakati wenza alijumuika katika nyimbo hizo kabla ya kuanza kusikizwa kwa kesi dhidi yake. Na sio ndani ya koti pekee, wanaharakati vilevile waliendeleza nyimbo hizo za ukombozi nje ya mahakama.
Bila shaka sisi pia ni watu.
Hatimaye kesi hiyo ilianza, Boniface Mwangi akishtakiwa kwa kosa la kumiliki risasi na vitoa machozi bila kibali, mashtaka aliyoyakana.
You are being charged of being in possession of ammunition without a valid firearm certificate, contrary to section 26(1)(f).
Mawakili wa Boniface waliomba mahakama imwachilie kwa dhamana, ombi ambalo halikupingwa na mkuu wa mashtaka.
He's a freedom fighter. Please grant him the ability and the liberty to proceed fighting for our freedom.
Concede that we do not have any compelling reason to hold Mr. Mwangi without bail.
Hakimu Gideon Kiega alimwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 1 huku akiamuru polisi kutomkamata nje ya mahakama.
I really was hoping that the courts would do what they're supposed to do. And I'm glad that they have been able to stand on their own.
They couldn't even somehow come up with even the simplest of charges related to terrorism.
Mwanaharakati huyo alidai kwamba kuna njama ya kumuua.
They want to give me a bad name so they can kill me. But let me tell you the truth is, if you smell the air right now, smell, change is coming. And you cannot stop change.
Ni ushindi kwa mawakili wa Boniface Mwangi ambao wanasherehekea kwa kuachiliwa kwa mteja wao. Hata hivyo, kulingana na mkuu wa mashtaka ya umma, Mwangi angali na kesi ya kujibu wakati kesi hii itakaposikizwa tena tarehe 21 mwezi Agosti mwaka huu. Seth Olale, runinga ya Citizen katika mahakama ya Kahawa, kaunti ya Kiambu.
Tukirejea katika mahakama ya Kibra ni kwamba inatarajiwa kutoa mwelekeo.